Niguse machache. Wewe unayeandika, nataka kuzungumza juu ya kumjua Mungu, lakini pia kujulikana na Mungu. Yaani mjuane na Mungu, kumjua Mungu pia kujulikana na Mungu. Kumjua Mungu pia kujulikana na Mungu. Yaani mjuane na Mungu sawa sawa. Na niombe sasa twende pamoja kwenye Biblia zetu, tufungue kitabu cha Nyakati ya Kwanza, Nyakati ya Kwanza sura ya 28, na nitasoma mstari mmoja wa 9. Nyakati ya Kwanza sura ya 28, nikusomee mstari wa 9 mmoja tu. Unasema hivi: nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Naomba niongeze andiko lingine moja kwenye kitabu cha Wagalatia. Kabla sijaendelea, niongeze andiko moja kitabu cha Wagalatia ile sura ya 4, na nisome mstari wa 8 na wa 9. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9 inasema hivi: lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge na yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena? Naomba niishie hapo. Nazungumza juu ya kumjua Mungu, lakini pia kujulikana na Mungu aliye hai. Kwa lugha nyingine, kujuana na Mungu. Umjue Mungu na yeye akujue katika namna ya tofauti, namna ya kipekee. Kumjua Mungu. Mwimbaji mmoja wa Pentekoste mnafahamu, akaimba, Mungu Baba, nimesikia habari zako na leo hii nataka nione kwa macho. Hiyo pambio sitaifahamu. Akaimba, Mungu Baba, nimesikia habari zako, leo hii nataka nione kwa macho. Mimi niliyeko mbele yako, ninayekuletea ujumbe huu, yamkini ulishasikia habari za Masunga, kwamba yuko mchungaji mmoja wa FPCT anaitwa Jackson Masunga. Ulisikia habari zangu, leo hii unaniona kwa macho. Unamuona Masunga kama ni mrefu ama mfupi, kama ni mwembamba ama ni mnene, kama ni maji ya kunde ama mweusi kama mkaa. Wewe utasimulia, utazungumza kwamba Masunga namfahamu, nilimuona ana kwa ana. Na wako watu wanasikia habari za Mungu, lakini ukweli hawana maelezo yoyote juu ya Mungu. Hawajakutana na Mungu aliye hai. Wanasikia habari zake na wanaingia kwenye ibada, wanaabudu pamoja na watakatifu, lakini hawajakutana na Mungu aliye hai. Ndugu zangu, kwenye makusanyiko kama haya ya ibada, Tunatamani tukutane na Mungu aliye hai. Ukitoka kwenye ibada usimulie kwamba kwa kweli Mungu nimekutana naye. Kuna mtu anaingia kwenye ibada yuko vile vile, na tena anaona muda unaisha, hawahi kuondoka, hajakutana na chochote. Na mimi mchana wa leo nataka kukumbusha juu ya kukutana na Mungu aliye hai, umfahamu Mungu kiuhalisia. Huyu ni Daudi mfalme. Alikuwa anazungumza na mwanaye Sulemani, anamwambia, mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Yeye Daudi alikuwa ameshakutana na Mungu aliye hai. Wasomaji wa Biblia mnaelewa kwamba Daudi alikutana na nabii Samueli, akammiminia mafuta na roho ya Mungu ikamjilia, akabadilishwa, akawa mtu mwingine. Nini? Amekutana na Mungu aliye hai. Na wanadamu wote waliokutana na Mungu hawabaki hivyo walivyo. Ni lazima kuna mabadiliko, ni lazima watakuwa watu wengine. Nini? Wamekutana na Mungu aliye hai katika uhalisia wake. Sulemani anahimizwa na baba yake Mfalme Daudi, akawa na hamu sana mwanaye amjue Mungu wa kweli, yule ambaye baba yake alikutana naye. Na mimi mchana wa leo nakuhimiza tena, mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, mjue Mungu wetu aliye hai, na yeye pia akujue. Na ndio maana kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9 tumesoma, zamani kabla hatujamjua Mungu tulitumikia vitu vingine, miungu mingine. Paulo anasema, lakini sasa mkiisha kumjua Mungu na zaidi kujulikana na Mungu. Nilipokuwa nasoma hilo andiko nikashangaa sana kwamba kumbe ile hali ya kukutana na Mungu inasababisha mjuane. Mungu akujue kwa namna nyingine na wewe umjue Mungu kwa namna nyingine. Bishop Kuzenza tumefahamiana sasa miaka ya kutosha, miaka ya kutosha, lakini yamkini tulisikiana tu, nikajua Kahama Nyihogo kuna mchungaji wa kanisa letu la mahali pale Shalom Temple anaitwa Sixbert Kuzenza, yuko pale, na yeye yamkini alisikia habari zangu kwamba Dar es Salaam sehemu ya Chanika tuna kanisa letu la mahali la FPCT, mchungaji kiongozi anaitwa Jackson Masunga. Na baadaye tulianza kuwasiliana kwenye mamitandao, lakini baadaye tukakutana, na tulipokutana kiuhalisia tukafahamiana, yeye akanijua na mimi nikamjua yeye. Na ndio maana hata kipindi hiki nilipokuwa sasa naelekea kuoa, kama nilivyotangulia kusema maprotokali yetu yalivyo, nilipokuwa naongea na askofu mkuu, mtu wa kunidhamini, akanipa maelezo kwamba kwa kweli kwa level ulionayo hatutaruhusu katibu yoyote wa jimbo wa kukudhamini wewe, ni aliyepo kwenye level ya askofu, awe yuko kazini ama alistaafu, lakini alifika kwenye hiyo level. Chini ya hapo hatuko tayari. Na mimi nikaanza kufikiria sasa watu wa karibu nilionao, na Roho Mtakatifu akanielekeza si mwingine ni Bishop Sixbert Kuzenza. Na nikampigia simu, nashukuru Mungu sana. Nampigia simu, hakuwa na maneno mengine, alijibu tu hakuna shida, nitakuja. Nini? Ni kwa sababu yeye ananijua Na mimi ninamjua. Pengine huyu mzee kama ingekuwa ni mtu tu hivi hamfahamu, isingekuwa rahisi akubali kirahisi namna hiyo, isingekuwa rahisi. Lakini kwa sababu anamjua akakubali kirahisi. Nini? Mimi namjua yeye, na ndio maana nikachagua anidhamini, na nikajua huyu ni mtu sahihi kwangu, nitaendelea kupokea mashauri mengi kupitia yeye. Lakini yeye pia kwa sababu ananijua, kwa lugha nyingine tunajuana, hakuwa na shida. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa vizuri. Haya naelezea nikionyesha mfano ambao unatakiwa namna ya kumjua Mungu. Umjue Mungu na yeye akujue. Daudi anamwambia mwanae, umjue Mungu wa baba yako. Na Mungu mwenyewe pia anahimiza juu ya kumjua yeye. Labda nikuongezea andiko moja. Nikuongezea andiko moja kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 9. Nikusomee Yeremia sura ya 9, mstari nianzie wa 23 mpaka 24. Inasema hivi: Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijisifu kwa sababu ya akili zako ambazo pia hata hizo amekujalia Mungu. Usijisifu kwa sababu ya elimu yako. Usijisifu kwa sababu ya fedha ulizonazo, utajiri. Usijisifu kwa jambo lingine lolote. Mungu mwenyewe anatamka, anasema ajisifuye na ajisifu ya kwamba ananijua mimi, yani anamjua Mungu aliye hai. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Naomba mtazame jirani yako usoni. Naomba unisaidie, muulize swali, unamjua Mungu sawa sawa? Ana jawabu lolote? Mungu mwenyewe anatamka, usijisifu kwa sababu ya dini yako. Mimi Mpentekoste, FPCT, una perform na kwenye kwaya unadunda, haijalishi mbele ya Mungu. Ndugu zangu, huyu Mungu aliye hai, yeye ni Mungu anayesimama na neno lake. Hutambabaisha kwa uimbaji wa kwaya, hutambabaisha kwa kutia pamba nyepesi unaingia kanisani, hutambabaisha kwa jambo lolote. Yeye anataka umjue kiuhalisia, uwe na cha kusimulia kwa watu ya kwamba Mungu huyu ninamjua, tulikutana naye, iko 1 2 3. Hata unaposimulia watu, na yeye kwa sababu anakujua na mko pamoja, anaendelea kugusa moyo huyo unayemshuhudia. Na ndio maana sisi wa Pentekoste tumekuwa na kauli mbiu hii, tunasema injili kamili ya Kristo, kamili isiyo na mapungufu, kamili ya Kristo. Tuwalete watu kwa Yesu, tuwalete kwa Kristo ambaye sisi tumekutana na yeye na kwa kweli tukajiridhisha kwamba kwa Bwana ni kwema, huyu Mungu ni mwema. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe.
Mungu anahimiza mtu asijisifu kwa namna nyingine yoyote. Na mimi mchana wa leo kama Mpentekoste mwenzako na kuhimiza usijisifu kwa namna nyingine yoyote, jisifie kwamba unamjua Mungu aliye hai. Na ndio maana uko hapa Nyihogo, hapa Shalom Temple, ni kwa sababu unamjua Mungu aliye hai. Umeacha shughuli zako zingine ni kwa sababu unamjua Mungu aliye hai. Na kila wakati unatamani ukutane na Mungu aliye hai kwa sababu unamjua.